Waliopigwa risasi wakati wa ghasia zilizoshuhudiwa kati ya polisi na wakazi katika eneo la Nyakungru, kaunti ya Kisumu, sasa wanadai haki huku waliojeruhiwa wakiendelea kutibiwa hospitalini. Mtu mmoja aliaga dunia kutokana na ghasia hizo huku mamake akipata majeraha mabaya shingoni. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Laura Otieno, mtu mmoja tayari amekamatwa na polisi.
Katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, familia ya Wilkista Okello imekusanyika hapa ili kumpa pole. Wilkista, mwanamke wa miaka 70, alipigwa risasi kooni katika kijiji cha Nyakungru, kaunti ya Kisumu, baada ya mtafaruku kuibuka baina ya wakazi na polisi waliokuwa wakifanya msako wa bidhaa ghushi sokoni.
Walikuwa kwa nyumba yake tu, ni step. Akatoka tu kwa gate kuona nini ilikuwa inafanyika na akapatikana na hiyo risasi.
Wilkista ni mmoja kati ya watu watano waliopigwa risasi Jumatatu, huku mwanawe John Okello mwenye miaka 42 akiaga dunia kutokana na jeraha la risasi. Watu wengine watatu waliojeruhiwa katika ghasia hizo wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali.
Ombi yangu kwa serikali atusaidie, hatuna uwezo, hata kadi yoyote hakuna. Venye atatoka hapa, hata mashishi ya ule, hatujui venye tutafanya.
Tulikuwa tunaomba tu serikali tusaidie na uchunguzi. Hatujui nini ilifanyika jana, hatuwezi elewa sana juu sahii hata nyanya hawezi ongea, amekuwa tu bubu, anaongea tu na mkono na sign.
Kufikia sasa, mtu mmoja ametiwa nguvuni kuhusiana na kisa hicho. Huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali, familia zao sasa zinairai serikali kuhakikisha kuwa uchunguzi umekamilika kuwawezesha wapendwa wao kupata haki. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.